Kijijini Makungu, hapa nyuso za wakazi zikidhihirisha kinagaubaga, hofu na majonzi yaliyowavaa kutokana na ukweli mchungu waliokumbana nao katika eneo hili.
Kwa sababu ile picha ambayo nimeona pale, nimekaa sana bila kuona hiyo picha.
Mwili wa marehemu aliyetambulika kwa jina Sarah Wangithi ulipatikana katika boma la mshukiwa aliyesemekana kuwa mpenziwe, ukiwa na alama zilizodhihirisha unyama aliotendewa ambao unadhaniwa kusababisha mauti yake.
Afisa wa askari akatuuliza, walipofika wakatuuliza kama tunaweza kumsaidia kumbeba kutoka hapo hivyo chini. Tuliweza kupatiwa gloves, nikampendua nikiwa wa kwanza. Amedungwa hapa hivi, amegongwa kabisa kichwa.
Shangazie marehemu amekashifu kisa hicho huku akitaja kuwa marehemu alikuwa yatima na kuwa alioleka kabla ya kuachana na mumewe huku akiwaacha watoto wawili.
Nyumbani kwa hapa Mama Muthiora tondu kwa sababu manakaa na kijana yake. Akakuja hiyo kijana akatuga mimi, akashika mimi kwa mlango akaambia hakuna ametoka hapa saa 12 zinashara. Mimi rĩu ngashindo hii msichana yangu amepotea kwa nini? Si leo Tuesday akaambia mimi hayuko.
Wakati huo huo, mjomba we Sarah alilaumu familia ya mshukiwa kwani majaribio yake ya kumtafuta kwa familia hayakuzaa matunda pale mamake alipokaa na kujua aliko marehemu. Kupatikana kwa mwili wa mpendwa wao katika boma hilo kukiwaacha na maswali mengi.
Si kile kitu ambacho tunataka kutafuta. Ni kitu ambacho kinaitwa justice, kwa sababu mambo haya ni mambo ambayo yako na uchungu sana, na kama ingewezekana ni serikali ifanye kila juhudi ili tuhakikishe ya kwamba every stone has been turned.
Mshukiwa alikamatwa na kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha Baricho huku akisubiri kuchukuliwa hatua za kisheria. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Mary Wambui.